Imelazimishwa sare ya bila kufungana na Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara jana kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Matokeo hayo yamepokelewa kwa furaha na mahasimu wao wakubwa Yanga ambao sasa wanaongoza ligi kuu kwa wastani wa pointi 6 kuelekea mechi 4 za mwisho. Kwa sare hiyo ya bila kufungana inaifanya Azam FC kufikisha pointi 59 wakati Simba sasa inakuwa na pointi 58 nyuma ya mabingwa watetezi Yanga wenye pointi 65 baada ya timu zote kucheza mechi 26. Katika mchezo huo uliochezeshwa na refa Matthew Akrama wa Mwanza aliyesaidiwa na waamuzi Abdalla Mrisho wa Pwani na Omar Kambangwa wa Dar es Salaam, hakukuwa na mashambulizi ya kusisimua na timu zote zilionekana kucheza kwa tahadhari, hivyo kuufanya mchezo kupooza. Azam FC itabidi wamlaumu nahodha wao John Bocco ambaye alikosa nafasi za wazi akiwa peke yake akikosa mabao mawili ya wazi, wakati upande wa Simba Hamis Kiiza na Haji Ugando wakipoteza pia nafasi za wazi.